Bakari, umenitia aibu sana. Miaka yote kipindi cha marehemu ulikuwa ukitumikia familia hii. Sasa marehemu ameondoka. Mimi kama Chifu Makame ndiyo mrisi wa kiambo hiki chote unachokiona. Kwa nini umenitia aibu? Unazaa nje bila ya taarifa. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba adhabu yako ni kupotea katika kijiji hichi. Sitamani hata kukuona tena, upotee pote.
Chifu, naomba unisamehe chifu, kwani hili ni tatizo la kwanza, ni kosa la kwanza kwangu chifu, naomba unisamehe.
Utanishawishi vipi ili niweze kukusamehe kosa hili? Utanipa nini kikubwa ambacho kitanifanya mimi niweze kufuta makosa yako?
Chifu, niko tayari chifu, na nakuahidi nitakutengenezea vazi ambalo halijawahi kutokea ulimwenguni kote kabisa chifu.
Vazi?
Ndiyo chifu.
Ni vazi gani utakalolitengeneza ambalo litashinda mavazi yangu?
Chifu, nitakutengenezea vazi ambalo hata siku moja binadamu yeyote mwenye madhambi hawezi kuliona kamwe, isipokuwa watu ambao hawana madhambi ndio watakuwa na uwezo wa kuliona chifu.
Unajitengenezea kifo. Hivi ni kweli wewe unaweza kutengeneza vazi ambalo halitaonekana na mtu yeyote mwenye dhambi?
Linawezekana chifu, kwa uwezo wangu nitamudu hiyo kazi na kuahidi chifu.
Sasa nakupa siku moja, leo asubuhi, jioni nahitaji hilo vazi liwe tayari, nataka nilivae kwenye kikao cha jioni.
Asante sana chifu.
Potea!
Oho!
Vipi bwana?
Tunashukuru Mungu.
Naona endelea na kazi.
Ndugu yangu we. Lazima niwajibike.
Sawa.
Yaani nataka nihakikishe mfalme namuundia kitu ambacho hakijawahi kutokea ulimwenguni.
Kweli kabisa.
Si unaona?
Naona.
Au mwenzangu una dhambi?
Naona kabisa.
Sawa sawa.
Hilo vazi.
Ya, ni kweli.
Kwa kweli hilo vazi zuri sana.
Ni kweli.
Ila Bwana Bakari, mimi ngoja nirudi kazini mara moja. Ila vazi nimelikubali.
Haina shida.
Nimelikubali.
Haina shida.
Nimelikubali.
Tena mkamwambie ili vazi atakapolipata ataongeza mke mwingine.
Sago.
Naam.
Ndio chifu.
Ndio chifu.
Umekwenda kuiona nguo yangu inaendeleaje?
Nguo nimeenda kuiona, nguo ni nzuri, yani katika dunia hii sijapata kuona nguo nzuri kama ile.
Kwa hiyo umeiona kabisa?
Nguo nzuri nzuri nzuri, inakufaa sana.
Nenda kakague nguo yangu, uniletee ripoti.
Bwana Bakari.
Oha, Bwana Ubii.
Niambie ndugu yangu.
Tunashukuru Mungu.
Au sio?
Mambo yanaendelea.
Naona mambo yanaenda ndugu yangu.
Naam.
Sawa sawa.
Ndio bwana, karibu.
Asante bwana. Bwana, vipi ile vazi la mheshimiwa vipi tayari?
Bwana Ubii, masiala hayo. Au mwenzangu nawe una dhambi? Vazi ndio hili ninalolishona hapa. Jamani. Wewe vipi mwenzangu? Unanifurahisha kwa kweli.
Kwa nini sasa? Mbona unasema hivyo?
Yaani kitu nakiandaa hapa, vazi ninalitengeneza bado mwenzangu unashindwa kuliona. Itakuwa una dhambi, ni mmoja kati ya watu ambao tunahisi hamtoliweza kuliona tena ili vazi.
Sasa vazi gani? Mbona mimi silioni hapo?
Itakula kwako hii. Tena angalia. Ukifanya mchezo itakutokea hii puani.
Maajabu. Haya. Haya bwana, mimi naenda bwana ndugu yangu.
Safari njema bwana.
Sawa bwana Bakari. Maajabu. Kwa nini vazi lioni?
Ndio wale wale hao. Baraka ya kutumwa tu.
Obi!
Ndio mkuu.
Vipi, umekwenda kuiona nguo yangu?
Yeye nimeenda kuiona ila ni nguo ni nzuri sana.
Safi kabisa, safi kabisa. Nitalivaa leo leo, nitaivaa leo leo hilo vazi.
Sawa sawa mkuu.
Yaani bwana chifu, sio siri, ili vazi kijiji kizima hichi watashangaa.
Naona leo lazima ashangae. Ai, sasa nimependeza kweli. Wana kijiji mpo? Wana kijiji wa Mtaisoma mpo? Je, mnanionaje chifu wenu siku ya leo? Piga makofi basi. Sasa basi, hili ni vazi ambalo amenishonea Bwana Bakari, na kwa kunishonea tu vazi hili ambalo mwenye dhambi wa aina yoyote hataweza kuona. Au mnanionaje chifu wenu? Nimependeza? Hebu niangalieni. Niko poa. Je, kuna lolote la kusema wana kijiji?
Chifu, wewe umevaa nguo, lakini mimi mbona nakuona wewe upo uchi?
Ndio. Unasema?
Mbona nakuona wewe upo uchi?